Mwezi wa 11 kupitia kura zenu niliapishwa bungeni kuwa mtumishi wenu. Ninawashukuru kwa heshima kubwa mlionipa. Lakini mimi binafsi siwezi kwenda kule nikajituma mwenyewe. Ndio maana nikasema nirudi kwa walionichagua. Kwanza kuwashukuru, lakini pili kuwa waniambie niyapate ya kuongea kutoka kwao. Ninafahamu tunazo changamoto, na mheshimiwa diwani wenu kwa kusaidiwa na waheshimiwa madiwani wa viti maalum wamekuwa wakiyaongea kwenye vikao vyetu wilayani, na muda mwingine wamekuwa wakinipigia simu. Tunayafahamu baadhi ya changamoto zenu, lakini changamoto zinavyoelezwa na mwananchi mwenyewe, kuna ile hisia ya moja kwa moja kwamba nahisi una deni. Nilimsikia mwenyewe mwananchi akiongea. Ndio maana leo tumefika hapa, pamoja na kwamba changamoto zilizo nyingi tunazifahamu, lakini zipo ambazo inawezekana sisi hatuzifahamu. Lakini kwenye mipango ya serikali inaweza ikawa imeelekezwa kwenye changamoto ambazo inawezekana zingeweza kuvumilika, ila ninyi mnazo changamoto ambazo mnaona hizi ni kipaumbele kwenye kijiji chetu hiki cha Kangaga. Sasa niwaombe, mimi leo sitakuwa mzungumzaji sana, ninataka nisikie zaidi kutoka kwenu, nisikie zaidi kutoka kwenu. Lakini mtakuwa ni mashahidi kazi kubwa iliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye miradi mingi ya maendeleo, na baadhi ameshayasema hapa Mheshimiwa diwani wetu. Mmeona namna ambavyo miradi mafedha na mafedha yanavyoteremka, lakini vile vile hamjaachwa nyuma kwenye
Naomba zahanati. Cha kwanza zahanati haina madirisha, madirisha yalishabomoka. Kama ndio nani mheshimiwa mbunge ameshakuja, tunaomba tatizo hilo atutatulie.
Tunaumia sana tunapotoa michango ya kwetu, bajeti tumepitisha, halafu tunaambiwa zile hela lazima ziende kupikwa wilayani, ambapo hizo hela tumepanga bajeti tujenge shule pale na madarasa, tushughulikie matatizo yaliyoko pale. Hizo hela mpaka leo tunaambiwa ziko kupikwa, na pale choo hamna, walimu wanapita kwenye mazingira magumu pale, yani tunaumia sana. Hiyo kwetu ni changamoto ambayo inatuumiza, halafu hatuna hamu kwamba watuletee bajeti nyingine kulingana nyingine mnapika wilayani. Sasa majibu nafikiri leo tutapata kwamba zinapikwa huku, zinapikwa pikwe. Tumechanga sisi, zilitakiwa ziingie kwenye kazi na hata zingeenda kununua vifaa, na tumetoka tunafanya hayo maendeleo kwa namna hiyo. Kwa hilo jambo kwa kweli
Sisi tumenunua mabetri ya sola, sasa hizi tunadanganywa. Umeme huu umekuwa shida. Huwezi amini kweli, umeme ukiangalia kwa wenzetu yani unawaka. Sasa kuna mtaa ambao nimeamua kuleta hiyo barua kwa kikao cha wazee pamoja na wananchi kwa ujumla. Wameona haitoshi, lakini bado wananisukuma, kijana, mbona umesimama hapo? Lakini kama unanipokea kwa hili kwamba ninyamaze kimya, hiyo barua utaichukulia maanani. Nakuomba mbunge, nipo chini ya miguu yako. Wanateseka. Na ukiangalia hiyo shina namba ngapi hiyo itakujulisha ni wapi, itakuelekeza. Tunapata shida. Baada ya kusema hivyo, tuna watoto ambao tunaotarajia kwamba saa hizi waende kwenye form 1. Kulingana na changamoto za wanafunzi kwamba walimu ni wachache, wanawapatia masomo, muende mkajisomee nyumbani. Changamoto unaweza kukutana nazo nyumbani, umeme hatuna.
Kijiji hiki kina vitongoji vinne na vijana huwa wanapenda kufanya mazoezi. Wanahangaika kwa uwezo wao, wanauza tualizeti, hatukizi kununua jezi, kununua mara mipira, hata magoli yenyewe wanafyeka mamiti tu, ambayo hayo mamiti yenyewe, hayo mamiti ukienda kwenye uwanja hao vijana hao miti waliosimika kwenye zile nguzo zao wanavyocheza mpira unaona yanauma. Wakipiga tu shoot kagona kenyewe kameenda. Itakuwa mpira wenyewe usimamishe kwanza, wasimamishe tena ule mpira. Na mpira wenyewe unakuta na wenyewe unaenda hivyo hivyo, Mungu saidia, lakini tuna